Wakati mwingine pia inaweza kuwa pengine mtoto kama huyu anaweza kuwa pia ako na depression, lakini unajua tunachukulia kwa depression ni ugonjwa watu wakubwa, lakini ukiongeza na ukiongea na wale wataalamu wanakuwa saa zingine hata kwa watoto, kwa maana kama mtu kama mimi vile nishapata depression, kuna chances kuwa mtoto wangu anaweza kuwa nayo.
Mhm. Ndio. Okay.
Ukiwa mlevi, wataalamu watakwambia watoto wako za kuwa walevi.
Chances are that watakuwa walevi.
Ukienda kanisani utaambiwa pia ni generation spiritual.
Ndio. Okay.
Yeah, lakini hata wataalamu wanasema mlevi ana chances mingi ya kuzaa walevi.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo kwa mtoto wa mlevi unaambiwa achana na pombe kabisa, kwa maana chances zako
Wa
Mm.
ni very high.
Okay, so maybe unaweza labda kulingana tu na ile ambacho umeweza kujifunza pale wakati ulikuwa pale ukiweza kupata usaidizi, maybe unaweza kuambia wazazi, kwa sababu unajua mara mingi wazazi hawaelewi. Unaona mtoto amejitenga pale, mtoto ana furaha, kitu ya kwanza mzazi anakuambia, "We ni nini mbaya na wewe?
Kaa kama mwanaume.
Kama hutaki kukula ende ukalale.
Wacha hivyo, kaa kama mwanaume, unalialia nini?
Kaa kama mwanaume, ni nini hapa? Si ujikaze kimwanaume, unalia nini?
Eh.
Mtoto kijana unalia nini? Maybe unaweza tu kupatiana advice kwa sababu yeah.
Saa hiyo kijana ameachwa na girlfriend. Unajua mzazi anamwambia, "We mwanaume gani unalialia hapo naachwa na nani? Kaa kama boy."
Hata sisi tuliambiwa hivyo. Kwanza ukikuja nyumbani kama umepigwa sasa ndo unatandikwa vizuri.
Mm. Mm. Unaambiwa
Unaambiwa rudi kesho
Vizuri, yeah.
rudi kesho upigane.
upigane.
Eh.
Na ukipigwa sasa kesho ukuje kusema. Kwa vile tunavyoishi kwa sasa, kuna hii kutafuta.
Mm.
Unapata watoto kwanza wanatoka nyumbani mapema kuliko wazazi, wanachukuliwa na school bus sana sana mijini.
Ndio. Yes.
Mm.
Ndio.
Wewe ukishafika kazini utatoka hapa saa 2 saa 4 usiku.
Ndio.
Ukifika nyumbani watoto washalala.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna ile interaction. Watoto wako mara nyingi wanaishi na walimu ama wafanyikazi nyumbani.
Ndio.
Wazazi hawajui watoto wao, watoto pia hawajui wazazi. So unaweza pata mtoto kama huyu hakuna ile chance anaweza akakwambia dadi, mimi ni hivi na hivi nimepitia. Na ukiambiwa mtoto amefanya hivi, wewe unaenda kuuliza mwalimu, mbona mkuniambia? So inafaa wazazi tupate ile wakati
Ya kukaa na watoto wetu.
kukaa na watoto, unauliza, unaangalia progress, kuna nini mbaya.
Okay. Unamuuliza unaendelea aje?
Alafu kama ni washakuwa watu wakubwa, ukiona ni kama ana mambo mengi yanamsumbua, tafuta usaidizi wa mtaalamu, tafuta counselor. Kwa maana ukimpigia kelele, unapata watoto wengi wanaogopa wazazi wao, mpaka akiwa na tabu haezi akakuja kwako, kwa maana anaogopa ile reaction.
Mm. Yes.
Afadhali siku hizi kuna democracy. Sisi kuna wengine wetu tuli grow nao, baba akiingia nyumbani kila mtu hata paka anatoroka.
Mm.
Anatoka. Unatafuta pa kuegemea.
Yaani unajua Simba ameingia.
Simba ameingia.
Kelele yote inaisha except ya katoto kadogo ndio kanapiga taba pa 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 pa.
Huyo bado hajui.
Huyo bado hajui.
Eh.
Sasa inafaa tubadilishe mambo kama hayo, mawazo kama hayo.
Mm.
Watu kwa maana hiyo mambo ya internet pia inapatia watoto wanajua mengi.
Yes.
So inafaa unaongelesha kama watu wazima. Hivi ndo kunaenda, alafu ndo nakuja. So inafaa tunakuwa na respect, sio uoga.
Ndio.
Na respect unapata vile unaongoza familia yako.
Okay. Mm.
Kama wewe ni
Okay.
Okay.
mama, hata ukiwa single parent pale, take time uongee na watoto wako.
Yes. Naona Ezekiel amesema hapa, tell that friend God loves him.
Amen.
Mm.
Asante.
Because unajua Tom Osanjo, ikiwa ungechelewa kwenda pale ndani, sasa mambo yangeharibika na ungejipata labda katika hali mbaya zaidi. Iwe sasa ni story tunaozungumzia Tom Osanjo ambaye hatuko naye, ama ameshafika level ambayo hawezi tena kuwa na ile mental faculty zake zikiwa sawa.
Kwa kweli saa zingine ukiwa na kama unaweza, tafadhali tafuta usaidizi mapema.
Ndio.
Kama unaweza ongea, hata kanisani kuna counselor na unafanya kwa hawalipishi.
Yes.
Unajua kanisa mengi hawalipishi.
Ndio.
Enda tu pale ukawaambia, by the way, mimi ni hivi nafikiria, watakupeleka hatua kwa hatua. Kwa mara nyingi Afrika, hata Kenya, mambo ya mental health haitiliwi maanani sana. Kwa hivyo unapata sahii kuna bill kule kwenye Senate wanaongea mambo ya mental health, na nilifurahi, nilienda pale parliament nikapatia maoni yangu. Unapata shuleni Yule mwalimu ambaye anawekwa ako in charge ya counseling ako na basic skill, hana umaarufu zaidi, so inabidi hao warudishwe shuleni.
Mhm.
Katika sheria za Kenya, ukijaribu suicide ukose, unapelekwa kotini.
Unafungwa.
Yes.
Sasa inafaa ubadilishe sheria, kwa maana unapata watu wengi, sio mtu wa kawaida, mtu anafikiria kuchukua kamba kutoka.
So mtu akitaka kucommit suicide, hiyo ni ugonjwa, ni tatizo.
Ni ugonjwa atibiwe, sio kupelekwa, ni criminal.
So anafaa aende atibiwe. Na Kenya wanasema shuka shuka, usijiue usijiue. Ukishashuka unawekwa pingu.
Polisi wanakungoja hapo na pingu.
Kwanza uchapwe kwanza viboko na makofi,
Unachapa
Eh.
kwambiwe unatufanyisha kazi ya kupaka mbwa rangi.
na unapiga mgonjwa.
Yeah. Kama kuna jamaa nimeona amesikwa, alijaribu, alienda akamuua mke wake, sasa naye akijaribu yake ikafeli.
Yes. Ikakwama.
Sasa sahii yuko hospitalini wanangoja apone. Amsua kwa kichwa yake anasema tu Mungu nichukue tu. Sasa tafadhali, you know?
Because ni mgonjwa huyo.
Ni mgonjwa.
Yes, ni mgonjwa.
Hata kazini, kama wewe ni employer, mtu amekosa kuja kazini ama anakuja kama ni mlevi zaidi, kabla umfute kazi, tafadhali mtafutie
Mhm.
Counseling kwanza.
Usaidizi.
counseling help. Kwa maana mtu kama huyu ukimfuta unamuua, kwa maana ataendelea tu na maisha kama hayo.
Ndio.
Sasa kama alikuwa anakunywa kwenye bar whisky, beer, sasa atatafuta chang'aa.
Kuna gazeti la Daily Nation lilikuwa limehighlightia askari mmoja alikuwa anafanya kwa Recce Squad
Yes.
Yeah.
ambaye alienda nyumbani ya kuvunja mawe.
Yule sasa anafanya kazi ya kokoto ndapata.
Yes.
Mke wake alikuwa na kansa, akienda nyumbani mke wake akafa, akawa in depression. Siku hizi ameisota na kunywa pombe tu na anatafuta mawe akivunjia watu na manual job ndiye aweze kupata pesa za kunywa pombe.
Mhm. Very sad.
So Tom Osanjo, sisi tunasema asante sana kwa kupata muda wako, kwa kuweza kufika na kuja kwako kutasaidia wengi zaidi ambao wanaogopa kujitokeza.
Sana.
Kwa hivyo unasema ya kwamba ukienda rehabilitation kuna usaidizi, kuna help.
Ndio. Ndio.
Okay.
Asante. Na wanaweza wakanipata kwenye tomosanjo@yahoo.com.
Right. Ni
Oh, okay.
tomosanjo@yahoo.com kwenye Facebook huko, unaweza kumpata pale ili uweze kuzungumza naye.
Thomas ndio. Ama nambari ya simu 07.
Muhimu.